Grand mystère
Leo tutaona tena ingine siri kubwa
intitulé
inasema hivi:
Le grand mystère
siri kubwa,
de Christ
siri kubwa ya Kristo ndani yetu.
en nous. Oui.
Amen.
C'est un grand mystère parce que ça devenu comme un slogan
Hiyo ni siri kubwa kwa sababu inakuwa kama vile msemo
dont les gens répètent, j'ai Christ en moi, j'ai Christ en moi.
ambao watu wanakuwa wanazungumza, nina Kristo ndani yangu, nina Kristo ndani yangu.
Mais ça, c'est un grand mystère.
Sasa hiyo ni siri kubwa,
Et dans ce mystère, c'est là où réside le secret de notre toute bénédiction.
na ndani ya siri hiyo kubwa ndo mnaishi hiyo
Secret de toute notre bénédiction.
secret ya baraka zetu zote.
Baraka zetu zote.
Amen.
C'est en reconnaissant ce mystère-là.
Na ni kwa kutambua siri hizo,
C'est un grand mystère parmi les grands mystères qui nous ont été révélés.
ni siri kubwa ambazo siri zenye ziliwahi zilifunuliwa kwetu.
Frère Branham dit ceci
Ndugu Branham anasema hivi
dans la fête des trompettes.
mu mahubiri inaitwa Karama ya Mwana Kondoo, karama ya baragumu,
La fête des trompettes. Le paragraphe 134.
paragrafu kama kifungo ya 134.
Cet enseignement fut enseigné
Hii mafundisho iliweza kufundishwa
le 19 matin,
tariki 19 asubuhi
le 7e mois,
mwezi wa 7
1964.
1964.
Frère Branham dit,
Ndugu Branham anasema
ceci c'est la révélation complète.
hiyo ni ufunuo ambao
C'est la révélation complète. Ni ufunuo yote, yote de Jésus-Christ.
ni ufunuo kamili, amen, ya Yesu Kristo. Amen.
Quand nous sommes en train de parler de Christ,
Wakati tuko tunazungumza juu ya Kristo,
nous nous référons à ce que Christ lui-même avait dit au temps des apôtres.
tuangalie kile kenye Kristo aliwahi kusema kwa wakati wa mitume,
Quand il était vivant dans son corps de 16 éléments.
wakati alikuwa hai ndani ya mwili wa elementi 16.
Au paragraphe 16 du livre de Matthieu, sura 16,
Ku sura ya 16 ya Mathayo,
et nous allons avancer avec le 16e verset.
na tutaendelea kwa ile verse yake ya 16.
Commençons au 13e.
Tutaanzia 13,
16, 13 à 16.
13 hadi 16 ya Mathayo
Yes.
16.
Jésus étant arrivé dans le territoire de Césarée de Philippe,
Basi Yesu alipofika katika eneo la Kaisaria Filipi,
il demanda à ses disciples, qui dit-on que je suis, moi, le Fils de l'homme?
akawauliza wanafunzi wake, watu husema kwamba mimi mwana wa Adamu ni nani?
Les disciples répondirent,
Wakamjibu,
les uns disent que tu es Jean-Baptiste, les autres disent que tu es Élie, les autres disent que tu es Jérémie, et les autres disent que tu es l'un des prophètes.
baadhi ya watu husema ni Yohana Mbatizaji, wengine husema ni Eliya, na bado wengine husema ni Yeremia au mmoja wapo wa manabii.
Puis Jésus retourna la question à ses disciples.
Pia Yesu akarudisha swali kwa wanafunzi.
Quand tu l'as compris ce que les gens sont en train de parler de lui,
Wakati alisikia kile kenye watu wako nasema juu yake,
comme aujourd'hui dans le message, ça devient répétitif, hein?
kama vile leo ndani ya ujumbe na kwa kurudilia,
Nous sommes bâtis à la révélation de Christ.
sisi tumeshikilia ufunuo, tumejengwa kuufunuo wa Yesu Kristo.
Nous sommes bâtis. Maintenant, qui est ce Christ-là que vous êtes en train de parler, les croix du message?
Sasa ule ni Kristo gani ambao uko unasema wewe mwaminifu wa ujumbe?
Les uns diront que c'est Jésus qui était né de Marie.
Wengine wanasema ni Yesu ambaye aliyezalika na Maria.
Les autres diront que c'est William Branham qui est Christ aujourd'hui.
Wengine wanasema ni William Marion Branham ndio Kristo wa leo.
Oui, ils ont la moitié de la réponse, mais pas la réponse au complet.
Ndio wana sehemu ya jibu, ila sio jibu kamili,
Parce que les sceaux sont ouverts,
kwa sababu mihuri ilipofunuliwa
il nous a donné la réponse au complet de toutes les questions.
ilitupatia majibu katika masuala yote ambayo ilikuwa hapo.
Et c'est conformément au sceau que nous parlons aujourd'hui.
Na tukienda kulingana na mihuri ambayo tunayo leo,
C'est ce qui nous donne le pouvoir de parler ce que nous parlons.
ndio inatupatia uwezo wa kuongea kile kitu tunazungumza hapa.
Le grand mystère de Christ en nous.
Siri kubwa ya Kristo ndani yetu.
Qui est ce Christ-là qui est en nous?
Ule Kristo ambaye yuko ndani yetu ni nani?
Est-ce que c'est Jésus?
Je, ni Yesu?
Est-ce que c'est Branham?
Je, ni Branham?
Qui est ce Christ-là?
Ule Kristo ni nani?
Puisque Christ est le mystère de Dieu invisible et a rendu Dieu visible.
Sababu Kristo ni siri ya Mungu, Mungu asiyeonekana, na akamfanya Mungu kuonekana.
Maintenant, qui est ce Christ-là?
Sasa ule Kristo ni nani?
C'est pourquoi au temps de Jésus-Christ,
Ndio maana wakati wa Yesu Kristo
il posa cette question à ses disciples.
alikuwa anawauliza wanafunzi hiyo swali.
Oui, bien sûr, les gens viennent écouter ce que je suis en train de les parler.
Ndio watu wanakuja na kusikiliza kile niko nawaambia.
Les gens viennent suivre mes enseignements.
Watu wanakuja kusikiliza mafundisho yangu.
Mais qu'est-ce qu'ils comprennent de moi?
Sasa nini ambao wako wanaelewa juu yangu?
Et c'est là où commence le chemin.
Na pale ndio panaanzia njia,
C'est là où on débute toute chose.
na hapo ndio mwanzo wa kila kitu.
Quand on est en train de parler des choses qu'on ne connaît pas encore,
Wakati uko unazungumza kitu kenye hujui tena, pale huko unafanya tu mambo ya kujifurahisha,
là, on est en train de s'aventurer. Puisqu'on doit parler la chose, on doit dire, je crois
kwa sababu unapaswa kuzungumza kitu, unapaswa sema ninaamini
la chose qu'on connaît.
kitu ambacho wewe unajua.
On ne doit pas croire seulement croire parce qu'on a écouté.
Hauwezi kuamini tu sababu umesikia,
Et les gens aujourd'hui croient parce qu'on a lu pour eux.
na watu wanaamini sababu tu waliwasomea.
Mais oh Christ, ça devient une chanson.
Oh Kristo, inakuwa tu ni nyimbo.
Ah Christ, oh alléluia Christ, oh alléluia Christ.
Oh Kristo, oh haleluya Kristo, oh haleluya Kristo.
Mais qui est ce Christ-là?
Sasa ule Kristo ni nani?
Alors aujourd'hui, avec Frère Branham, par la révélation des sceaux, nous voulons comprendre qui est Christ.
Sasa leo pamoja na ndugu Branham kupitia ufunuo wa mihuri tutaelewa Kristo ni nani. Amen.
Le verset 15
Verse yake ya 15 ya Mathayo sura ya 16.
de Matthieu 16. Jésus le posa la question.
Yesu anawauliza swali
Les disciples maintenant.
wanafunzi wake.
Et vous, leur dit-il, qui dites-vous que je suis?
Akawauliza, je, nyinyi mnasema mimi ni nani?
Oui, les gens disent que je suis Jean, je suis Élie, je suis ceci, je suis l'un des prophètes. Mais vous, qui dites-vous que je suis?
Je, watu wanasema mimi ni Yohana, mimi ni Yeremia, mimi ni mmoja wa wale, mimi ni nabii. Sasa nyinyi mnasema mimi ni nani?
L'un des disciples,
Mmoja wa wanafunzi, verse yake ya 16,
au verset 16, appelé Simon Pierre répondit,
anaitwa kwa jina la Simoni Petro, anajibu,
tu es le Christ, fils du Dieu vivant.
wewe ndiwe Kristo, mwana wa Mungu aliye hai.
Le fils du Dieu vivant, ce n'est pas Jésus.
Mwana wa Mungu aliye hai sio Yesu.
Mais le fils du Dieu vivant, c'est Christ.
Mwana wa Mungu aliye hai ni Kristo.
Amen.
Amina.
Le fils du Dieu vivant, ce n'est pas Jérémie.
Mwana wa Kristo aliye hai sio Yeremia,
Ce n'est pas le nom là que papa avait donné.
sio jina ile ambayo baba alimpa,
Ce n'est pas le nom là que la famille t'avait donné.
sio jina ile ambayo familia imekupatia,
Ce n'est pas le visible, le corps né de maman et de papa.
sio hii mwili inaonekana kwa baba na mama,
Mais le Fils de Dieu vivant,
ila wana wa Mungu walio hai ni Kristo mpakaliwa, neno.
c'est Christ, le oint, la parole.
L'invisible, le Saint-Esprit.
yule asiyeonekana, Roho Mtakatifu.
Et quand vous croyez que vous l'êtes,
Na wakati unaamini wewe
que vous êtes Christ, c'est là où commence l'ouverture de vos bénédictions.
uko yule Kristo, na pale ndipo panaanza ufungulivu wa mibaraka yenu,
Amen.
Puisque les sceaux n'étaient pas ouverts pour que nous puissions seulement comprendre
sababu mihuri haikufunuliwa juu tuweze tu kuelewa
et demeurer dans la même vie médiocre.
na kuendelea kuishi katika maisha hii ya umaskini.
Non!
Hapana.
Les sceaux ont amené toutes nos bénédictions. Mihuri.
Mihuri ilileta mabarikio yetu yote.
Donc nous sommes bénis physiquement
Amen. Tulibarikiwa kimwili na kiroho.
et spirituellement. Spirituellement, c'est par la connaissance,
Kiroho ni kupitia kuelewa,
mais physiquement, c'est manger au centuple, comme Jésus avait dit.
kimwili ni kula mara 100 kama vile Yesu alivyosema.
Et on doit manger à connaissance des mystères révélés.
Na tutakula kupitia kuelewa siri zilizofunuliwa.
Maintenant, quand Pierre a touché à cette révélation,
Na wakati Petro aligusa katika ile ufunuo,
Jésus a dit
Yesu akasema
avec affirmation,
pamoja na kuhakikisha kabisa thibitisho, akamjibu Petro 17 verse yake, Yesu mwili
il répond à Pierre, verset 17, Jésus, le corps, reprenant la parole et dit à Pierre,
akachukua neno na kumwambia Petro,
tu es heureux,
wewe una heri,
Simon, fils de Jonas.
heri wewe Simoni Bar Yona.
Quand nous arrivons à la connaissance de qui est Christ,
Wakati tunafikia kwa kuelewa Kristo ni nani,
c'est là où commence notre bonheur.
ndio pale panaanza mazuri yetu,
C'est là où commence notre réjouissance.
pale ndio panaanza furaha yetu.
Jésus lui dit, toi, Simon, qui as reconnu qui je suis.
Yesu akamwambia, wewe Simoni ambaye ulielewa mimi niko nani,
Et Simon représente le véritable croyant.
na Simoni anawakilisha wale waaminifu wa kweli, waaminifu wa siri zilizofichwa, waaminifu wa wale ambao wasiojua.
Le croyant des mystères cachés. Le croyant de ce que les autres ne connaissent pas. L'assemblée extérieure, mkutano wa nje, n'avait pas connu qui était le Fils du Dieu vivant.
Ile mkutano wa nje haikuelewa na kujua ni nani mwana wa Mungu aliye hai.
Ils prenaient cet homme comme le fils de Marie.
Walikuwa wanamkamata yule mtu kama vile mtoto wa Maria.
Ils avaient la confusion
Walikuwa wameshachanganyikiwa, waelewe
concernant qui était cet homme qui était au milieu d'eux.
kwa kujua ni nani yule mwanaume ambaye yuko katikati yetu.
Même les disciples ne connaissaient pas.
Hata wanafunzi hawakuwa wanajua.
C'est la même chose aujourd'hui avec le message.
Na ndio hivyo hivyo leo, kama vile tuko mjumbe, tunasema sisi tunaamini ujumbe, lakini hatujua ujumbe ni nini.
Nous disons que nous croyons le message, mais nous ne savons pas qu'est-ce que le message. C'est là où est le problème.
Ndio kuna tatizo hapa, tuko tunateseka
Nous sommes en train de souffrir en ayant les bénédictions devant nous. Na tuko na baraka mbele yetu.
na tuko na baraka mbele yetu. Amen.
Amen.
La bénédiction, c'est Christ révélé.
Baraka ni Kristo aliyefunuliwa.
Quand Simon a révélé cela,
Wakati Petro aliweza kufunua ile
ce que les autres ne comprenaient pas encore,
kile kenye wengine hawakuwa wanajua tena,
ce que les autres ne savaient pas,
kile kenye wengine hawakujua,
c'était des sceaux cachés.
ilikuwa ni mihuri, ilikuwa inafichwa.
Jésus a repris la parole.
Yesu akachukua neno,
Toi, tu es Simon, fils de Jonas.
heri wewe Simoni Bar-Yona,
Car ce ne sont pas la chair et le sang qui t'ont révélé cela,
kwa maana hili alikufunuliwa kwako na mwanadamu,
mais c'est mon Père qui est dans les cieux.
bali na Baba yangu aliye mbinguni.
Et moi, Christ, le Fils du Dieu vivant, je te dis, verset 19.
Boy,
Oui, 18. Et moi maintenant, le Fils du Dieu vivant que tu as révélé, je te dis.
na mimi nakwambia wewe ndiwe nakwambia.
Non, non. Allez lentement et doucement.
Amina. Na wewe nakwambia
Mon précieux frère, ma précieuse sœur qui est ici présente,
ndugu yangu mpendwa na dadangu mpendwa ambaye uko hapa leo,
quand on est en train de parler de la parole,
wakati tuko tunazungumza juu ya neno,
vous devez toujours vous mettre à la place de la bénédiction.
unapata kujitia nafasi ya mibaraka.
Quand on est en train de parler de Pierre et de Christ,
Wakati tuko tunazungumza juu ya Petro na Kristo,
prenez que c'est toi et Christ qui est en train de parler.
uchukue kama vile ni wewe ndo Kristo iko naambia.
Maintenant, quand tu vas te mettre à cette place-là, tu vas commencer à bien Saisir, comprendre la parole.
Wakati utajiweka kwenye nafasi ile, Utaanza mara moja kwa kushikilia neno.
Tu ne prendras pas qu'il était en train de parler d'eux.
Hautaelewa kwamba alikuwa anaambia tena ule,
Mais tu vas comprendre que ce qui est en train de se dire ici, ça se dit pour moi.
na kile kiko kinasemewa hapa utajua kwamba kiko kinasemwa juu yangu mimi.
Qui est Simon Pierre?
Simoni Petro ni nani?
C'est celui qui a la révélation des sceaux.
Ni yule ambaye anakuwa na siri ya mihuri,
C'est celui qui connaît le mystère caché.
ni yule ambaye anajua siri zilizofichwa,
C'est celui qui comprend ce que les autres ne comprennent pas.
ni yule ambaye anaelewa kile kenye wengine waelewe,
C'est celui qui entre dans les profondeurs de Dieu
ni yule ambaye anaingia kilindini mwa Mungu na kufunua kile kenye ulimwengu haijue.
et révéler ce que le monde extérieur ne connaît pas. Il dit, ce n'est pas le sang et la chair
Sio mwili na damu
qui t'ont révélé ce mystère de qui je suis.
ambaye nikufunulia hii siri kusema kwamba mimi ni nani,
Mais c'est mon Père qui est dans le ciel.
ila ni babangu aliye mbinguni.
Amen.
Et Jésus nous dit, celui qui est en vous, c'est le Père lui-même.
Na Yesu anatuambia yule iko ndani yenu ni baba yangu peke yake, na baba peke yake iko pale za kufunulia kile kalifunuliwa Petro.
Et le Père lui-même est là pour nous révéler ce qu'il avait révélé à Pierre. Et c'est nous qui sommes Pierre aujourd'hui.
Amen.
Na sisi ndio Petro wa leo.
Quand tu comprends ceci, ça t'élève dans les sphères spirituelles pour redescendre avec les bénédictions spirituelles.
Wakati unaelewa hii, inakuinua mwali ya kiroho juu ya kufanya kushuka pamoja na mibaraka kimbingu.
Et quand vous redescendez avec les bénédictions spirituelles, ça a de l'impact.
Na wakati mibaraka kimbingu inashuka, inakuwa inaambatana,
Ça a de l'impact à votre vie physique.
inakuwa na matokeo maisha kwa kimwili,
Puisque c'est le spirituel qui amène le physique à l'existence.
sababu ni kiroho ndio kinaletaka kimwili kionekane.
Vous voyez,
Amina.
Mnaona?
mes chers bien-aimés, ce que nous croyons, c'est le niveau haut
Amina. Ndugu yangu mpendwa, kile kitu tunaamini ni kipimo ambacho kiko juu
de spiritualité.
ya kiroho.
Nous ne croyons pas des choses terre à terre.
Hatuamini vitu tu kwa kupapasa papasa.
Et nous ne venons pas ici pour seulement, ça devient une coutume.
Na tukuja hapa ikuwe kama vile tu mambo ya culture yetu.
Nous ouvrons seulement la bande, nous commençons à écouter comme d'habitude.
Na tusikuja hapa kufunua mikanda na ikuwe kama vile tu kawaida.
Non.
Hapana.
Nous venons ici, afin que ce que nous sommes en train d'écouter, nous puissions devenir les bénéficiaires de ça.
Tunakuja hapa ili hiki tuko tunasikia tuwe wenye kupokea, wenye kufaidika mibaraka hizi,
Kufaidika. Parce que c'est ça les bénédictions.
kwa sababu hizi ndio mibaraka.
Vous savez, dans la maison, vous savez, dans la maison, ndani ya nyumba, vous pouvez avoir un seau d'haricots.
Pardon? Unajua kwenye ndani ya nyumba unaweza kuwa na mbegeti ya maharage,
Et ce seau d'haricots pouvait coûter à 50 $.
na ile mbegeti ya maharage unaweza nunua kwa bei ya $50.
Mais pour que cet haricot puisse devenir 2000 $,
Juu ya ile mbegeti ya maharage ama ya maharage ifike 2000 ya dola,
il vous faut rencontrer quelqu'un
inabidi ukutane na mtu
qui a maîtrisé ce que nous appelons l'agronomie,
ule ambaye amefanya kazi ya ulimaji, amen,
l'image, et qui a la maîtrise
na anakuwa anajua
de semer,
ya kupanda
de protéger la semence jusqu'à la moisson.
na kuchunga mbegu mpaka kwa itavuniwa.
Et pour que tu sois bénéficiaire, tu dois accepter
Juu upate kupata faida mingi, unapasa kubali
d'être sous les pieds,
kuwa chini ya ule mtu
afin qu'il puisse t'enseigner comment tu peux garder ta semence là, comment tu peux semer ça, comment tu peux protéger le sol,
ili akufundishe namna unaweza chunga mbegu yako ile, namna unaweza kupanda ile mbegu, namna unaweza kukinga udongo wako,
comment tu peux protéger tes semences, afin qu'ils croissent, afin de produire au multiple.
na namna unaweza kinga hizo mbegu juu uzidi kukomaa na iweze kuzaa matunda mengi.
Et la réjouissance vient
Na kisha faida inakuja
après avoir écouté le maître
baada ya kusikia
et mettre en pratique ce que le maître t'a dit.
mwalimu ambaye amekufundisha kwa kile alikuwa anakuambia.
Quand tu mets en pratique ce que le maître t'a dit, au temps convenable,
Wakati unauweka kwenye kazi kile mwalimu alikwambia kwa wakati unaofaa, utavuna,
tu vas récolter et ce ne serait plus un seau.
na haitakuwa mbegeti tena moja, itakuwa ni mambegeti ya mingi.
Ça sera le multiple des seaux. Pourquoi tu es arrivé à ça?
Kwa nini umefikia?
C'est parce que tu as suivi pas à pas les enseignements du maître.
Kwa hiyo kwa sababu ulifuata hatua kwa hatua mafundisho ya mwalimu.
Et nous avons le maître Branham qui est descendu du ciel avant que la révélation de son mes frères.
Na tuko na mwalimu Branham ambaye alishuka kutoka mbinguni
Amina.
Nous devons maintenant suivre pas à pas les étapes à étapes.
kabla ufunuo ikue. Sasa tutafuata hatua kwa hatua, kufuata Moja kwa moja kwa wakati unaofaa juu tupate kupata faida.
Afin que au temps convenable, nous bénéficions.
Amen.
Amen.
Tukie tu kukusanyikaka, inakuwa kawaida moya hivi, kuingia na kutoka, tuko bale bale, mateso ile ile, oh shinjo baaminifu, baaminifu yetu kunini?
Ndio. Ndio.
Baaminifu au shinjo tuko spécial, bale bajue unajua nini na nini inaonekana maisha yako.
Amina.
Non, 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 non. On ne doit pas évoluer comme ça.
Hatutaendelea hivyo.
Quand Pierre a reçu la révélation,
Wakati Petro alipata ufunuo, maisha yake ya kimwili ilibadilika.
sa vie physique a changé.
Amen.
Le message devient quelque chose là. Inakuwa kama tu ni vitu moja hivi. Ah, twende Sunday school, twende hii. Ah, non, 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 ce n'est pas ça.
Amen.
Voyez? C'est pourquoi aujourd'hui j'ai choisi ce sujet.
Naona ndio maana leo nilichagua somo hili,
Christ en nous.
Kristo ndani yetu.
Le Christ là qui est en nous,
Kristo ndani yetu ambaye yuko
il s'est présenté.
aliweza kuwakilisha, aliweza kujiakilisha kwetu.
D'abord au temps de Pierre,
Kwanza kwa wakati wa Petro alisema,
il a dit, moi, je suis le chemin.
mimi ni njia. Amen.
Le chemin d'aller où?
Njia ya kwenda wapi?
D'aller au Père.
Ya kwenda kwa Baba.
Qui est le Père?
Baba ni nani?
C'est le créateur de toutes choses.
Ni muumbaji wa kila kitu.
C'est lui qui détient toutes choses.
Ni yule ambaye naye kila kitu.
Donc pour arriver
Unajua sasa kwa kufikia
à celui qui possède tout,
kwa yule ambaye anakuwa na yote,
il faut d'abord être en Christ.
inabidi kwanza ukuwe ndani ya Kristo.
Or, Christ, ce n'est pas autre chose.
Japo Kristo sio kitu kingine, ni ufunuo.
C'est la révélation.
Amen.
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 Quand vous êtes dans la véritable révélation de la parole,
Wakati uko ufunuo wa kweli wa neno,
là vous êtes dans le vrai chemin.
pale unakuwa katika njia ya kweli.
Christ est la vie éternelle.
Kristo ni uzima wa milele.
Quand vous êtes en Christ, vous-même, pas le corps né de papa et de maman, mais vous, le Fils de Dieu, le Fils du Dieu vivant, vous devenez cette vie éternelle.
Wakati unakuwa ndani ya Kristo, wewe peke yako, hapana mwili uliozalika kwa baba na mama, wewe mwana wa Mungu, mwana wa Mungu aliye hai, unakuwa ile uzima wa milele,
Vous devenez la résurrection.
unakuwa ule ufufuo, unakuwa yule ambaye yuko,
Vous devenez l'omniprésence. Vous devenez l'omniscience.
unakuwa yule ambaye hajawahi, anaelewa yote.
Anaelewa yote.
Amen.
Et vous devenez l'omnipotence.
Na unakuwa yule hajawahi, anaenea pote.
Anaenea pote. Maintenant, vous devenez la lumière du monde.
Sasa unakuwa nuru ya dunia,
Et la lumière est là pour donner la vie aux semences.
na nuru iko pale ya kuleta uzima kumbegu,
Il n'y a aucune semence qui peut croître sans la lumière du soleil.
na hakuna mbegu inaweza komala bila kupata mwanga wa jua, sababu Kristo ni jua ya haki,
Parce que Christ est le soleil de la justice, pas le soleil du malheur.
Amen.
hapana jua ya ole.
Et quand vous avez la révélation, vous devenez vous-même le soleil de la justice.
Na wakati unakuwa na ufunuo, wewe mwenyewe unakuwa jua ya haki,
Vous devenez le tout en tout.
wewe unakuwa yote ndani ya yote, sababu Kristo ni yote ndani ya yote.
Parce que Christ, c'est le tout en tout. Maintenant, quand nous arrivons dans le grand mystère de celui qui est en nous, c'est Christ lui-même.
Wakati unafika hiyo siri kubwa ya yule ambaye yuko ndani yetu, ni Kristo yeye peke yake, yeye yote ndani ya yote.
Le tout en tout. Maintenant, mes frères, tout ceci pouvait devenir une réalité
Sasa wa ndugu zangu, yote hii inaweza fikia kwa kweli
lorsque dans notre vie, nous acceptons cela et nous affirmons que c'est ce que je suis.
wakati ndani ya maisha yetu tunakubali ile na wewe mwenyewe unajitambulisha, unajua kwamba vile ndivyo nilivyo.
Tu acceptes avec certitude
Unakubali ukweli ndani yako, mimi wa kweli,
que moi, original, moi, le Fils du Dieu vivant, je suis Christ, la révélation de Dieu.
mimi mwana wa Mungu aliye hai, niko Kristo, ufunuo wa Mungu
Je suis le chemin.
mimi ni njia, mimi ni ukweli.
Je suis la vérité. Parce que Jésus lui-même a dit, tout ce qui était le Père
Kwa sababu Yesu peke yake alisema yote ambaye alikuwa ndani ya Baba
était déversé à moi. Tout, tout, tout.
ilimwagwa ndani yangu yote,
Et tout ce qui était en Christ Jésus a été déversé dans l'église.
na ile ambayo ilikuwa ndani ya Kristo Yesu iliweza kumwaga ndani ya kanisa, na kanisa ni wewe na mimi.
Et l'église, c'est vous et moi. Quand vous acceptez cela, avec affirmative, ça devient une vie à nous.
Wakati unakubali hii pamoja na thibitisho na hakikisho, inakuwa maisha
Amen.
Amen.
Et cela commence
ndani yetu,
Amen.
à créer des puissances.
na ile inaanza kuumba nguvu uweza fulani, na unaweza kufanya yote ndugu, na huwezi kuwa na kizuizi.
Nous pouvons faire tout, frère. Nous ne sommes pas limités. C'est ce corps ici qui fait défaut à nous et qui nous donne des réflexions physiques.
Na mwili huu ndio inafanya vibaya ndani yetu, na ndio inatupatia mawazo ya kimwili.
Or, nous ne sommes pas le physique.
Okay, japo sisi hatuko wa kimwili, sisi tuko
Nous sommes l'esprit du Dieu vivant.
Amen.
roho wa Mungu iliyo hai.
Maintenant, je suis Christ.
Sasa mimi ni Kristo.
Cela a été révélé.
Ile iliweza funuliwa.
Ce n'est pas que Jésus ne connaissait pas ce qu'il était.
Sio kusema kwamba Yesu hakuwa anajua yeye iko nani.
Mais il voulait que le disciple,
Ilibidi kwanza wanafunzi,
il voulait, Jésus voulait.
ilipashwa kwanza wanafunzi.
Et aujourd'hui encore, Christ veut.
Na leo Yesu anataka,
Aujourd'hui, Christ veut que nous puissions découvrir qui nous sommes.
leo Kristo anataka kwamba tupate kufunua sisi tuko wanani, kwa sababu mara fulani
Parce que des fois, nous nous attribuons des noms faibles.
tunakuwa tunagawa
Tunajipatia majina ya budhaifu.
yes,
Nous nous attribuons des choses qui ne sont pas nous.
tunajipatia vitu ambavyo sio sisi.
Nous ne sommes pas la chair.
Hatuko mwili, hatuko maskini, hatuko magonjwa, hatuko laana, tuko wana wa binti wa Mungu aliye hai.
Nous ne sommes pas la pauvreté. Nous ne sommes pas la maladie. Nous ne sommes pas la malédiction. Nous sommes les fils, les filles du Dieu vivant. La révélation.
Ufunuo.
Et cette révélation, nous retournons à ce que Jésus a dit.
Na hii ufunuo tunarudia kwa kile kinye Yesu alisema.
Il dit au paragraphe 19,
Anasema hivi 19 paragraph yake ya Mathayo, atwende 18.
au 18. Il a dit là, oh, c'est mon Père qui est dans les cieux qui t'a révélé cela.
Na mimi nakwambia
Ok. Retournons là, 10, maintenant 18.
amen,
Et moi, je te dis que tu es Pierre et que sur cette pierre, je bâtirai mon église.
amen. Nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu.
Maintenant, cette église qui est bâtie,
Sasa ile kanisa ambayo itajengwa, ambayo imejengwa, amen, imeshawekwa manjanja,
ambayo imejengwa, c'est déjà achevé. C'est le nuée de gloire.
ni wingu la utukufu.
Moi et vous, l'original.
Wewe na mimi wa kweli.
Maintenant, quand nous sommes venus, nous sommes venus avec ce que Jésus avait dit.
Wakati tulikuja na hiki chenye Yesu alisema.
Au temps de Pierre, c'était impossible, puisque le bâtiment était en construction.
Wakati wa Petro ilikuwa ni vigumu, kwa sababu jengo ilikuwa ndio ilikuwa inajengwa, na ile jiwe ya kifuniko ilikuwa bado haijajengwa, lakini wakati wa mwisho
La pierre de faîte n'était pas encore posée sur le bâtiment. Mais au temps de la fin, la pierre est descendue.
jiwe ilishuka,
Et cette pierre, c'est la grande révélation.
na ile jiwe ni ile ufunuo kubwa
Ufunuo mkubwa qui dépasse la connaissance du monde entier.
ambayo ilipita akili ya wanadamu ya ulimwengu wote mzima,
Qui dépasse la connaissance des Illuminati.
ambayo ilipita akili ya wale wa Illuminati,
Qui dépasse la connaissance de tous les savants de ce monde.
ambayo ilipita akili ya wale wenye kujua dunia.
Parce que lorsque la pierre est venue en Arizona, les hommes de science, les étudiants, les connaisseurs du monde, ils avaient demandé, ça c'est quoi?
Wakati jiwe ilishuka kule kwa Arizona, watu wana sayansi, wale wenye kusoma, wenye elimu, wale wenye kujua dunia walijibu, waliuliza hiyo ni nini?
Parce qu'ils ne connaissaient pas.
Kwa sababu hawakuwa wanajua ilikuwa ni nini, ila
C'était quoi? Mais la personne préparée
mtu ambaye alikuwa tayarishwa
pour dire au monde c'était quoi, comme Pierre, à son temps, il était préparé pour dire aux autres qui était cet homme qui était au milieu d'eux.
ya kuambia ulimwengu kwamba ni nini hiyo, kama vile Petro kwa wakati wake aliweza kuwakilisha, kutayarishwa juu ya kuambia wale watu, huyu mtu mweko katikati yetu ni nani.
Et aujourd'hui encore, il y a une personne qui a été préparée
Na leo tena kuko mtu ambaye alitayarishwa
pour annoncer au monde entier.
juu ya kuambia dunia yote mzima
Ce qui était descendu, c'était quoi?
ile yenye ilishuka ni nini. Amen.
À la date du 28 février,
Tariki ya 28 mwezi wa pili, amen, 1963,
28 mwezi wa pili, 1963, il confirme, il dit, celui-ci que vous êtes en train de demander, c'est quoi?
anahakikisha na kusema hii ambao mko mnauliza ni nini, ni Yesu.
C'est Jésus. Alléluia.
Amen.
Le Jésus que le monde attendait,
Yesu ambao dunia iko nasubiria,
lui, la grande révélation de toutes les révélations,
yeye ufunuo mkubwa ndani ya ufunuo
est descendu à la forme de nuée.
alishuka muumbo ya wingu la utukufu, na tukiunganisha hiyo kupitia Enoki, kama vile Jack alisema wakati alishuka
Et puis, quand nous relions cela avec Enoch, comme Jacques a dit, quand il descendra, ce serait des myriades et des myriades des saints.
itakuwa ni wa miriadi na wa miriadi wa watakatifu.
C'était la famille entière du Dieu vivant qui était venu maintenant.
Ilikuwa ni familia yote ya Mungu aliye hai ambaye ilishuka.
Et quand ça descendit, c'était la plus haute connaissance.
Na wakati ilishuka ilikuwa ni hali ya juu, wote wenye kujua.
Vous, vous êtes Christ.
Wewe ni Kristo.
Le mystère est plus grand de Christ qui est en nous.
Siri iko kubwa ya Kristo aliye ndani yetu, sio kitu kingine, sio yule ambaye alizaliwa na Maria, sio William Marion Branham.
Ce n'est pas autre chose. Ce n'est pas celui qui était né de Marie. Ce n'est pas William Branham. Mais Christ qui est en vous, c'est l'original vous-même.
Kristo ambaye yuko ndani yetu ni wewe wa kweli ndani yako.
C'est vous le Fils de Dieu
Ni sisi wana wa Mungu
Amen, amen.
qu'on avait amené et on avait installé dans ce corps de chair.
ambaye ilikuja na tukaweza kuwekwa ndani ya mwili huu wa binadamu.
Amen.
Ndio.
C'est vous-même.
Ni wewe peke yako.
Maintenant, qui êtes-vous?
Sasa wewe uko nani?
Vous êtes le Fils du Dieu vivant.
Wewe ni mwana wa Mungu aliye hai. Amen.
Pierre, les gens m'appellent Jésus.
Petro. What?
Watu wananiita Yesu.
Amen.
Les gens t'appellent Martin.
Wengine wanakuita Martin,
Les gens t'appellent Fiston, Zawadi, Anna.
wengine wanakuita Fisto, Zawadi, Ana.
Ils ne connaissent pas qui vous êtes.
Hawajua wewe uko nani.
Je te confirme aujourd'hui, par la parole, tu es Christ.
Ninakuhakikishia leo kupitia neno, wewe ni Kristo. Amen.
Amena.
Amen.
Mes chers frères, rejeter ceci, c'est rejeter votre bonheur.
Ndugu zangu wapendwa, kutupa hii ni kutupa hiyo raha yako.
Raha yako.
Amen.
Parce que Jésus a dit tu es heureux.
Ni kweli, kwa sababu Yesu alisema una heri.
Acha kwanza kusema kama njoo. No! Wewe ni mwana wa Mungu aliye hai, uko Kristo.
Amen.
Kristo njo wewe original.
Kristo. Amen. Kweli.
Maintenant,
Sasa
en affirmant que je suis Christ,
kwa kujihakikishia kwamba yeye ni Kristo, aha, yeye mwenyewe mimi.
en affirmant vous-même, wewe peke. Wewe peke mimi wasi.
Amen.
En affirmant que moi je suis Christ.
Kwa kuhakikisha kwamba mimi ni Kristo.
Dis qu'on parle ndugu na dada. Tu affirmes toi que je suis Christ.
Amen.
Quand Pierre a affirmé cela, Jésus a dit avec affirmatif, oh, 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 tu me connais.
Wakati Petro alimwambia Yesu vile,
Jésus a répondu en affirmatif, tu me connais vraiment.
Yesu akathibitisha na kusema wewe unanijua,
Tu as eu la révélation.
wewe umepata ufunuo, unanijua kweli kweli.
Tu me connais. Maintenant, nous ne parlons pas de Christ en voyant la photo d'Hofmann, en voyant la photo de Branham. Non, mes frères, ça c'est l'idolâtrie.
Sisi hatuseme Kristo kwa kuleta picha ya Branham, kwa kuleta picha ya Hofmann.
Quand nous parlons de Christ, nous nous voyons nous-mêmes.
Hiyo ni kuabudu sanamu. Wakati tunasema juu ya Kristo, tunajiona sisi wenyewe, sababu mihuri ni Kristo na uaminifu ni neno ya kitabu.
Puisque les sceaux, c'est Christ. Et les croyants, c'est les paroles du livre. Nous sommes Christ lui-même.
Sisi ni Kristo peke yetu.
Maintenant, en affirmant ce que vous êtes,
Sasa kwa kuthibitisha hiyo, kile kenye seke toi
kile kenye uko, cela vous libère
inakuweka huru
Ndio.
de ce que vous n'êtes pas.
kwa kile kenye wewe hauko.
Vous n'êtes pas ce que vous pensez.
Wewe hauko vile unavyofikiria.
Vous n'êtes pas ordinaire.
Wewe hauko yule ule ambao
Kawaida.
Vous êtes une grande lumière, mes chers frères.
unajijua wewe. Wewe ni yule nuru kubwa, ndugu zangu.
Vous êtes une grande lumière.
Wewe ni ile nuru kubwa,
Et c'est une lumière qui est claire.
ni ile nuru ambayo inaangazia.
Je vous le confirme aujourd'hui.
Ninawahakikishia leo,
Le corps est en train de vous tromper
mwili iko nawasumbua. Amen.
en vous disant ce que vous n'êtes pas.
Na kukuambia vile wewe uko.
Vous n'êtes pas malade.
Hauko mgonjwa, hauko mdhaifu, hauko maskini.
Vous n'êtes pas faible. Vous n'êtes pas pauvre. Vous êtes élevé dans les lieux célestes.
Wewe umeinuliwa muhali ya juu,
Amena.
Là où vous êtes assis avec Christ.
pale kwa unaketi pamoja na Kristo.
Vous voyez, c'est comme ça que vous êtes.
Unaona, ndio hivyo vile wewe uko.
Et en comprenant et en acceptant cela,
Kwa kuelewa na kukubali hiyo, sasa kile kenye Yesu alisema
maintenant ce que Jésus avait dit, que vous serez libre
utakuwa huru
en comprenant la vérité.
kwa kuelewa ukweli.
Maintenant, c'est ça la vérité qui vous rend libre.
Sasa hii ndio ukweli ambayo iko inaleta mbele yako
Et ça nous sépare
na
des malédictions.
inatugawanyisha na malahana, inatugawanyisha na mambo yote hivi.
Ça nous sépare de tout. Parce que quand Christ était dans le corps Jésus,
Wakati Kristo alikuwa ndani ya mwili wa Yesu mu miaka 33, alikuwa kamwe
33 ans, il n'avait jamais tombé malade.
hajawahi kuumwa.
Il se vêtissait du corps comme le nôtre.
Alikuwa anavala mwili kama vile wengine.
Il était homme 100%.
Alikuwa mwanadamu kama vile wengine.
Mais parce qu'il croyait à ce qu'il était,
Na vile alikuwa anaamini vile iko, ilikuwa ni uwezo ndio ilikuwa inamkinga.
c'était la puissance qui le protégeait. Il avait la possibilité de multiplier le pain.
Alikuwa na uwezo ya kuzidisha mikate.
Vous dites et je dis. Vous dites et je dis.
Akisema neno
Munasema na mimi nasema.
Amen.
Ah, ça c'est Jésus.
Yule ni Yesu.
Ah, c'est Jésus le Fils de Dieu.
Ni Yesu mwana wa Mungu.
Alors si lui le Fils de Dieu, vous, vous êtes qui?
Kama sasa ni Yesu mwana wa Mungu, wewe uko nani?
Si c'est Jésus seulement qui est le Fils de Dieu, vous, vous êtes le fils de qui?
Kama ni Yesu tu, sasa yeye ni mwana wa Mungu. Wewe uko mwana wa nani?
Amen.
Amina.
Pas un petit-fils.
Wewe mwana mdogo.
Ah, ça ce n'est pas la parole.
Hapana, hiyo sio neno.
Vous êtes au même pied d'égalité.
Wewe uko sawa sawa na Yesu.
Au même pied d'égalité.
Wewe uko sawa sawa.
William Branham nous révèle dans la présence de Dieu, dans la présence de Dieu, katika, vous êtes égal à Jésus-Christ.
William Marion Branham alitufunulia kuwepo kwa Mungu. Katika uwepo wa Mungu wewe uko sawa sawa na Yesu Kristo.
Il ne vous dépasse de rien.
Yeye hakupitishi na hakupiti, haiko juu yako, haiko chini yako.
Il n'est pas supérieur à vous. Il n'est pas moindre à vous. Nous sommes égaux.
Tuko sawa sawa.
Jésus a marché sur les eaux parce qu'il a cru ce que la parole a dit.
Yesu alitembea juu ya maji kwa sababu aliamini kile neno nasema.
Jésus a multiplié le pain parce qu'il a cru ce que la parole a dit.
Yesu alizidisha mikate sababu aliamini kile neno nasema.
Et cette puissance est à chaque fils et fille de Dieu.
Na ile uwezo iko kwa kila mwana na binti wa Mungu.
Mais seulement,
Amena.
Sa ila tu tunakuwa tunapuuzia hiyo.
nous ignorons cela. Amen.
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 Bandugu, hatuwezi amini bibitu kisha tubakie tunateseka. Jua nini?
Amen.
Unajua masomo tu sasa, ule bale ni basomi sana. Alikala ku bench, hakuwa anajua kitu, mwalimu anapita pale anaanza kufundisha.
Ndio.
Ile mafundisho yenyewe anamfanya kesho anakuwa daktari, kesho anakuwa hiki, pilote, hakuwa anajua kutembeza avion.
Ndio.
Mais sio frère Branham anasema, haiko kusema mwalimu alileta ile connaissance direct. Ile connaissance ilikuwa inavichama mule ndani ya mtu. Seulement mwalimu anakia kuilamusha.
Ndio.
Amena.
Amen.
Amen.
Na ndio kenye kiko nafanyika. Ufunuo ni kulamusha kile kenye huko.
Amen.
Amena.
Hakuna kiamka kinakia ndani yako.
Ndio.
Vyote viko mle, sababu wewe mwana wa Mungu kabla hii mwili haijaumbwa ulikuwa pale.
Amen.
Sasa bakakuleta bakakutia ndani ya hii mwili. Sasa hii mwili ikalala sababu iliingia mwili ya udhaifu.
Ndio.
Sasa ufunuo wa mihuri ni kukufunulia kile kenye weye uko.
Amen.
Amen, amen.
Kile kitu uko.
Yes.
Njoo ile. Maintenant, le mot Dieu
Sasa msemo au neno Mungu
a une très grande vibration, mes précieux.
inakuwa na hiyo mshtuko, mtetemeko, hiyo mshtuko mkubwa.
Mtetemeko. Donc, ukisema tu neno Mungu, umu mumoyo umu ina vibraka kando kando ya moyo na vitesse ya 186 milliards de battements par seconde.
Amen. Ile mdundo ile ya kupiga.
Na wakati kuna kubali kama wewe hauko mtu wa kawaida, kuko 186 milliards
186 ma miliardi.
milliards ya battement ya seconde ndani yako yenye iko nasema njo verite ile, puisque hauko wa kawaida,
Ya kupiga kwa dakika. Ndio. Yes.
Amen.
hauko kile kenye unafikiriaka huko.
Amen.
Pourquoi William Branham alikuwa anafanya vile vitu vyote? Haikusema alikuwa na don special, no. Branham kilimfanya vile, aliamini vyote vyenye Mungu alisema juu yake.
Amen.
Amen.
Ile tu ilikuwa tofauti, alikuwa le véritable croyant. Na mimi na wewe tukifika male niveau, frère, tutafanya vyote.
Amen.
Vyote tutavifanya. Mais tutatoka hapa mkimbizi. Nani alikudanganya? Mkimbizi ni mwili. Wewe original au yawewe kwa mkimbizi.
Amen.
Hata siku moja. Mais umelalishwa mule na maide mkimbizi, Ulaya, mateso, amelala. Original wewe. Maintenant mihuri iko napenda imuvibre, iko napenda imutoshe pale kwa nasinzia, ipate kumwactive, alamuke. Na kilamuka brother, hakuna vya bulozi, hakuna vya magie, hakuna waba ndio nani benye banaweza kuintimider. Utakuwa au top puisque wewe uko le top de top.
Amen.
Voyez?
Amen.
Voyez, par seconde Dieu vit le bico. 186 milliards de battements par seconde. Tout est Dieu. Bila vyote mnaona ni Dieu. Kila kitu kinasema Mungu. Upepo unapita Mungu.
Mungu.
Muti Mungu, kandege Mungu, kakilulu Mungu, shetani yeye peke alikuwa pale kwa uwezo wa Mungu, bamalaika bote Mungu. Hakuna kitu Mwenye akili ni Mungu. Mungu ndio amefanya vile. Alors Mungu akatufanya kuwa ba Mungu kwa hii dunia. Amena.
Amen.
Alors haiko vile tunafikiria ndio vile tuko. Na sasa Mungu, ile bumungu, la divinité suprême,
Uungu wa ulio, amen.
ulio juu, veut dire Dieu est dans toutes les formes.
Inasema hivi, Mungu iko katika umbo yote.
Dans toutes les formes qu'elle a déjà vues.
Muumbo yote ambayo macho ishakaona, Mungu iko ndani yake.
Même dans ces chaises. Il est là.
Hata katika kiti hiki iko hapo.
Il est là. Dans tout.
Katika yote.
Dans cette brique. Il est là.
Ndani ya tofali iko ni hapo.
Dans tout ce qu'elle est voit.
Kwa kila kitu chenye macho inaona, Mungu iko pale.
Dieu est là. Et pour vous démontrer que vous êtes de Dieu, vous êtes des créateurs, une brique.
Najua kuonyesha kwamba nyinyi ni mko wa Mungu na mko wa uumbaji.
Hakuna kiumbe moja mbinguni ilishuka ikafanya brique ikapatia forme.
Amen.
Ni wewe Mungu, ule bumungu uko ndani mwako, ndio vile hii ni bulongo, mimi bulongo mimi nizipatia forme. Ukatengeneza foroma gisi Mungu alifanyaka mu jardin d'Eden. Kisha ukakamata bulongo ukasema nikitia mo maji nilomanisha itatoka hivi. Ile akili ilitoka wapi? Ni ule Mungu aliye ndani yako ndio alifanya ile kitu.
Amen.
Amena.
Amena.
Amen.
Amen.
Na pamoja na ile akili ni unaona ni kidogo, unaweza kufika kwa mavyo na mafize. Mais seulement hii mwili ya Kiafrika ndio inasumbuaka mtu.
Kweli kabisa.
Amen.
Voyez mes frères, tunaachie ba Afrika.
Amen, amen.
Nani anakudanganya wewe uko Mwafrika? Uko mwana wa Mungu aliye hai.
Amen.
Le grand mystère de Christ en nous.
Siri kubwa ya Mungu ndani yetu.
Et maintenant, que veut dire Christ?
Kristo ni kusema nini?
Kristo, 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 kila siku. Christ, ça veut dire le pouvoir de réaliser, ya kutambua cette divinité à l'intérieur de soi-même, ndani yako wewe mwenyewe.
Kristo ni kusema uwezo, uwezo wa kutambua ile uungu, uungu ndani yako.
Amen.
Wakati unatambua ndani yangu kumbi siko hiki niko, hii tu ni envelope, ni kikokie, ni kinyumba tu kiforme, lakini ndani yangu huyu mweko ndani yangu haiko mtumbutumbu, haiko damu, me mwenye anaishi na mweko nasema haiko mie mwenye baba na mama, me mie njo Mungu, mie njo Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Ndio. Amen.
Ile nguvu ile uweza yenye nakutambulisha kile njo Kristo. Amen.
Amen.
Alors unapo comprendre hivi vitu njo vile vinaitwa fungulo yenye batamwambia Petro tupasome. Tuko tu pale pale mu Matthieu 16 verset 19.
Amen.
Je te donnerai, c'était dans le futur. Je te donnerai.
Ni mambo ambayo ilipita.
Ah ah, itakaokuja.
Itako.
Je te donnerai les clés du royaume des cieux. Soma.
19 inasema nitakupa funguo.
Aha. Hapana, ninakupa. Amena.
Amen.
Fuata vizuri. Aiseme ninakupa. Nitakupa. Ilikuwa wakati gani Petro anapata funguo? Ni par la révélation des sceaux.
Kuja.
Amena.
Amen. Mambo.
Amen, amen.
Petro mwenyewe alikuwa anasema ile wakati haikukuwa ule physique. Alikuwa anasema juu ya ba croyants bote ba mystère.
Amen.
Amen.
Puisque Pierre mwana wa Yona, Pierre fils de Jonas, c'est le croyant de mystère. C'est celui qui a la compréhension des mystères cachés.
Ndio, amen. Amen.
Jo Pierre fils de Jonas.
Ndio maana ya Petro mwana wa Yona.
Yona. Mtu mwenye kona ile uweza, nguvu, mamlaka ya kuelewa vizuri kile watu wengine hawaelewi kumuhusu Kristo ni nani.
Amen. Amen.
Aseme tunaenda kumwabudu Kristo. Muabudu Kristo. Mes chers frères, mnajua hii mafundisho tuko napata inaweza onekana ya kidogo, mais usifikiri na kidogo mnivo unafikiria.
Amen. Amen.
Kuko wakati hatutakuwa pamoja, mimi nakwambia utasikiaka juu hivi vitu. Nitatembea makardi lake. Hivi vitu hivi mimi naamini hivi.
Amen.
C'est ce que le monde a besoin aujourd'hui.
Amen.
Ulimwengu unatafuta ya bakroya ya ifike kwa hii fasi. Hapana tu tuko nasema vitu, tunasema tu. Non. Maintenant le pouvoir
Sasa uweza
du clé du royaume, ya funguo ya ufalme wa mbinguni, est dans la révélation de qui je suis.
ya ufalme wa mbinguni iko ndani ya ufunuo, mimi ni nani?
Qu'est-ce que les gens disent de moi?
Watu wanasema mimi ni nani?
Quand nous comprenons cela,
Wakati tunapoelewa hiyo, sababu Kristo ni yeye yule jana leo.
parce que Christ est le même hier, hier, aujourd'hui. Aujourd'hui, le Christ aujourd'hui ni wewe. Amen.
Amen. Na ule wa jana leo ni wewe.
Quand tu comprends ce que tu es,
Wakati unaelewa kile kenye wewe huko.
ile fungulo inakuwa mikono yako. Si unakuwa Petro, mwana wa Yonas.
Amen. Amen.
Na iko fungulo ya kufungula mabitu wa kudunia, ya kufungula ufalme wa mbinguni.
Amen.
Mbinguni manake ni lieu supérieur.
Ni kiwango cha juu.
Baraka za juu, connaissance ya juu, uponyaji wa juu, vyote vya juu. Amen.
Amen.
Quand nous comprenons cela, mes précieux frères,
Wakati tunaelewa ile wapendwa.
tunakuwa na ile clé mkono ya imani.
Amen.
Amen. Kisha tukishakuwa na ile clé, inatuambia ce que tu lieras, ilikufitire tu.
Anasema na kile kitakafunga
Kile utafunga kudunia, marake mumwili, dunia ni mwili.
Amen.
Ce que tu lieras sur la terre
Na kile kitafunga hapa kudunia
sera lié dans les cieux.
limefungwa mbinguni.
Et ce que tu délieras sur la terre, cela sera délié dans le ciel.
Lolote utakalofungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni.
Unaweza teseka na uko na pouvoir hii.
Amen.
President wa republique anakutuma aseme uende musoko, kamata makuta yote ya mabitasi, soko yote unapenda, ingia mule na ordonnance présidentielle. Unafika tu unaonyesha ordonnance, baki watu wanaanza tu kutoaka. C'est kula beba byako bili. Vous voyez, c'est ça le pouvoir de l'église, non?
Oui.
Haiko pouvoir ya pasteur, non, ce sont des crocs.
Yeah.
Ce sont des voleurs. Hii ni pouvoir ya ba croyants.
Yes.
Be bana croire na banapata révélation qui est Christ.
Amen.
Alors wakati bana reconnaître qui est Christ, banakuwa natembea na ile pouvoir. Maintenant sio kusema sema utaipata ile pouvoir sa mihuri ilifunuliwa, ulipotoa bila kwamba mihuri imefunuliwa na ukatambua mihuri ni nini? Ni Kristo. Na Kristo ni nani? Ni mimi.
Amen.
Bas, ile pouvoir na kena jinstaller ndani yako.
Yes.
Tuko c'est à toi maintenant d'activer
Aha, ni wewe sasa kwa kuiamsha sasa hiyo uweza na kuifanyia kazi.
ce pouvoir et le mettre en pratique. Kuimettre en pratique utafanya nini?
Sasa kuifanyia kazi utafanyaje?
Pour que ijiactive. Amen.
Amen. Ili ingie katika kazi.
Sijui vile tunapaswa tujue vile.
Amen.
Utafanya nini juu ile pouvoir ijiactive?
Ingie katika kazi. Amen.
Puisque pouvoir Christ inamaanisha pouvoir.
Ndio.
Le pouvoir de réaliser cette divinité à l'intérieur de soi-même.
Amen.
Ndio Kristo ule. Maintenant, nous pouvons donc voir Christ dans tous les visages et dans toutes les formes.
Sasa tutaona Kristo katika vizazi vyote na katika umbo yote.
Christ est le maître de tout.
Kristo ni mwalimu wa yote.
Il a triomphé.
Yeye ameshinda.
Ameshinda.
Amen.
N'est-ce pas vrai? Il a triomphé la mort, la tombe et le séjour des morts.
Yes. Kushinda, ndio. Ameshinda kifo, siku ya kifo na kuzimu pia.
Mauti. Comme il a dit à Pierre, le séjour des morts, les portes de l'enfer ne prévaudront pas contre toi.
Kama vile alivyomwambia Petro. Na siku ya kuzimu na milango ya kuzimu.
Haitashinda wewe.
Amen.
Haitasimama mbele yako.
Amen.
Maintenant, Christ a servi le modèle.
Sasa Kristo ameweza kuonesha mfano.
Lui-même a triomphé.
Yeye mwenyewe alishinda.
Pour dire que tout Christ va triompher.
Ni kusema hivi, Kristo wote atashinda.
Christ, le maître,
Kristo mwalimu, amen,
tena Bwana, il ne cherchait pas sa gloire,
yeye atafutaki utukufu wake,
mais lui croyait à ce qu'il était.
lakini yeye anaamini kile vile yeye iko.
Et ce Christ, le maître, est à l'intérieur.
Na Kristo Bwana ambaye iko ndani yetu.
Regardez maintenant la grosse erreur, la plus grande erreur de toutes les erreurs
Ona sasa kosa kubwa miongoni mwa kosa hizo
que l'humanité avait commise
ambao ulimwengu uliweza kufanya
et les croyants commettent jusqu'aujourd'hui.
na leo waaminifu wanaendelea kuifanya mpaka leo.
Ils sont en train de chercher Dieu à l'extérieur d'eux.
Wako watafuta Mungu nje yao.
Ça, c'est une grosse, grosse erreur.
Hiyo ni kosa, ni kosa kubwa.
Tous les jours utakuwa unajua sema Mungu anakuwa nje yangu, utabakia mwenye laana.
Amena.
Amen.
Kukuwa na laana kudunia ni kumkamata Mungu kumtia nje yako.
Amen.
Hayawahi kuwa nje yako hata siku moja.
Ndio.
Mungu yule aliye ndani yako ni wewe mwenyewe na unakuwaka tu ndani yako. Amena.
Amen.
Ndio maana Yesu akasema misemi, celui qui est en vous.
Yule ambaye yuko ndani yangu,
En vous, mwenye ndani yenu, est plus grand
yeye ni mkubwa.
zaidi, plus ni mkuu zaidi, plus que celui qui est dans le monde.
Aha. Zaidi ya yule aliye duniani. Amen.
Sasa bakala tuambia dunia ni huku ni mu Makongo, ma South Africa, hapana. Mwenye anaishi mumwili, mkichwa ibilisi, shetani, nyoka, ni muloko sana kushinda mwanaishi mumoyo.
Amen.
Amena.
Amen.
Mumoyo ndio mwenye Kristo alichagua kekala mule chweke mule nafsi.
Ndio. Amen.
Amen, amen.
Akekala mule. Sasa ule mweko ndani yetu ni mkubwa sana kushinda mweko mwa hii dunia.
Sana. Amen.
Maintenant wewe unamkamata pale mtie ndani yako, neno kwambia iko ndani yako, unasema hapana, mimi naenda namtafuta kwa milima.
Ndio.
Mimi ndaenda namtafuta kwa TB Joshua. Mimi ndaenda namtafuta kwa Makandiwa.
Amen.
Ndaenda South Africa kwa ini hini, kama kwa nani, kwa Ora Robert. Uko na kwa Bushiri, uko na majina moya ile nyoka ukapatia batu kupitia na majina ukaanza nafanya hapo wanakuwa makubwa kushinda, alors que wewe croyant wa maso,
Ushindi.
Ndio.
tu es le plus grand maître.
Amen.
Mes frères, nous ne sommes pas des petites personnes.
Hatuko watu wadogo.
Non, nous sommes des grands maîtres.
Hapana. Sisi tuko walimu wakubwa.
Nous avons la puissance et le pouvoir.
Tunakuwa na uweza na mamlaka.
Et frère Branham prêche le pouvoir de transformation.
Na ndugu Branham anahubiri, anasema uwezo wa kubadilisha.
Nous pouvons transformer tout si nous croyons à ce que la parole dit de nous.
Tunaweza kubadilisha yote kama tunaamini kwa kile kinye neno yasema juu yetu.
Pierre, que dites-vous là-bas?
Petro, unasema nini juu yangu?
Qu'est-ce que les gens disent de moi?
Watu wanasema nini juu yangu?
Ils disent qui je suis.
Wao wanasema mimi ni nani?
Non, nous avons demandé. Ils disent que tu es Jean-Baptiste.
Tumewauliza, akasema wewe ni Yohana Mbatizaji.
Nous sommes allés aux autres, ils ont dit que tu es Jérémie.
Kwenda kwa wengine akasema wewe ni Yeremia.
Les autres ont dit que tu es l'un des prophètes.
Wengine wakasema wewe ni mmoja wa manabii.
Ah, effectivement.
Ah, kweli kweli walijibu.
Ils ont répondu. Maintenant, qu'en est-il de vous?
Sasa je, na nyinyi mnasemaje?
Que dites-vous que je suis?
Mimi ni nani?
Tous les disciples, les 11, ont manqué la réponse.
Wanafunzi wote 11 wale wote walikosa majibu, ila mmoja, na mmoja ule ndo wewe wa leo.
Un seulement. Et c'est un là, c'est toi aujourd'hui. Amen.
Amen.
C'est toi qui as compris.
Ni wewe ndo umeelewa, sababu Yesu alisema kwa muda kidogo ulimwengu haitaniona tena.
Parce que Jésus a dit, dans peu de temps, le monde ne me verra plus. Amen.
Amen.
Mais vous, vous me verrez.
Lakini nyinyi mtaniona.
Qui sont ces vous-là?
Na nyinyi ni nani?
Les croyants. Vous les verrez où?
Waaminifu. Mtamwona wapi?
À l'intérieur.
Ndani yenu.
Amen.
Amen.
Maintenant, le plus grand erreur, c'est de prendre celui qui est en vous, unamtupa kule Amerika, unamtupa nani kama ni kule kwa TB Joshua wapi?
Sasa kosa kubwa ni kuchukua yule ambaye yuko ndani yako unamrejete. Nigeria.
Nigeria, unamtupa seme iko Australia, iko ndani ya mzungu moya hivi, iko ndani ya pastor moya hivi.
Amen. Amen. Ah.
Wewe sasa unabakia vide huko ndani tataka. Huko tu hivi, huko tu hivi.
Wapi kwa
Iko kwa geogra, iko kama mchumba maombi ya wapi? Ile ni sijui kama ni laana modele gani.
Amen.
Nakosa tena kusema. Grosse erreur
Kosa kubwa.
enye Maria na Joseph walifanyaka.
Ndio.
Banatoka banamwacha Yesu nyuma, mtoto Kristo. Banaenda safari kufika mbele kule, tulimwacha. Banarudia tena marche en arrière.
Narudi nyuma.
Banarudia tena nyuma. Na we kama uko Maria na Joseph, rudia tu nyuma.
Ndio.
Balimkuta pale pale balimwachaka.
Amen.
Ni pale pale kulikuwa na madute na wewe peke ukaanza kujikamata, unajideconsidere, unajibebesha mabitu, minjo laana, minjo mateso, minjo kabiona, ukajibebesha bimabitu. Utarudia mpaka utarudia pale.
Amina.
Na kujua kama hauko vile ulikuwa unasema, me wewe ni mwana wa Mungu aliye hai, wewe ni ufunuo mkubwa.
Yes, I. Amen.
Tuliona dimanche passé, wewe ni nyumba ya Mungu iliyo hai. Amena.
Amen.
Makao ya kiroho
La demeure spirituelle.
ya Mungu.
Amen.
Maintenant, wewe mwenyewe unasikia bibitu vraiment unaweza bakia tu vile. Ushakamata Mungu wako unamtupa mwa Makandiwa, mwa kama mwa Bushiri, mwa TB Joshua, mwa ule wa Malawi, mwa fulani. Joshua kwa TV uko unamwangalia kama Mungu wako uko unamwangalia. Hey, hallelujah. Alors que mule ndani analala tu la grande vibration
Hiyo mshtuko mkubwa
des 186 milliards
186 ya miliardi ya kushitua, ya kushtua kwa dakika chache, ya kuamsha,
de battements, de vibrations en seconde pour te éveiller, de quitter cette amnésie,
ya kutoka moyo usingizi hiyo, kutoka kwa hiyo kusahau, kutoka kwa hiyo uongo, hiyo uasi
quitter dans cet oubli, quitter dans cette mensonge, la rébellion, ouas que toi-même tu as créé en toi.
ambao mwenyewe umeweza kuunda ndani yako.
Tu es devenu rebelle envers toi-même.
Unakuwa muasi ndani yako peke yako.
Unajiasi wewe peke. Unakatala kile kenye uko, unakubali kenye uko. Hein? Tu acceptes ce que tu n'es pas en refusant ce que tu es.
Unakubali kile kenye wewe uko, ila unakataa kile kenye wewe uko.
C'est ça la plus grosse erreur
Ndio kosa kubwa hiyo.
les croyants ont fait.
Ni waaminifu waliweza kufanya.
Aujourd'hui, les gens sont en train d'aller à la tombe de Branham
Leo watu wako wanaenda kwenye kaburi la Branham
et vous les voyez, les insensés s'agenouiller là-bas.
na unaona watu wenye kupungukiwa na akili wanashuka pale na miguu.
Oh, Branham, mon prophète, les diables Branham. Ça, c'est quelle sorte d'infériorité spirituelle?
Oh, na Branham nabii, Mungu alimtuma Branham. Ile ni hali gani ya kushuka mkiroho?
Oui, nous pouvons faire la visite.
Ndio kwenda kutembelea, unaweza tembelea.
C'est ici où le corps de notre précieux était mis.
Oh, ni hapa ndo kwenye mwili wa mpendwa kwenye unaweza kuwekwa, lakini hapana kupiga magoti kwenye kaburi.
Mais pas aller s'agenouiller à la tombe. Non.
Hapana.
La connaissance des sceaux
Ujuzi wa mihuri
est plus grande.
iko juu sana.
Unajua humu dunia tunapata watu wanasema huyu ni professeur ku université. Ile bu professeur utamwona ni wa mfupi peut-être kunishinda, mwembamba kunishinda, peut-être iko modèle gani, mais capacité matière yenye anabeba ndio anamfanya kuwa professeur. Amena.
Amen.
Buzito. Yesu alikuwa mtu wa 1 mètre 80 cm.
Mita 180.
Mita moja na themanini ndio alikuwa.
Mita moja.
Alikuwa frère Branham hakukuwa na plus de 50 kilos.
Mita moja kumi themanini.
Alikuwa anacheza ma 50 kilos. Alikuwa mtu ordinaire wa kawaida. Mais buzito bwa Yesu hakukuwa kukimo.
Amen.
Buzito balikuwa nabo hakukuwa kuburefu kubwembamba. Mais buzito ilikuwa mu connaissance alikuwa anabeba. Amen.
Amen.
Ha? Ujuzi Yesu alikuwa nao, ujuzi alikuwa anashangaza.
Amen.
Mimi namuuliza hii ujuzi unaitoa wapi?
Wapi?
Kumbuka wakati Petro na Yohana nabo wanasimamisha ule kiwete kumlango. Watu wote wao muujiza muujiza. Bafarisayo, baandishi bakubwa makuhani bakakamata Petro na Yohana bakabafunga. Sa banaanza kuminterroger Petro. Biblia inasema alikuwa kusomaka.
Ndio.
Bakamuuliza, utuambie hii uwezo ulifanya kwa jina la nani?
Amen.
Ah, Petro anasema njoo occasion. Nyie peke mko mashahidi. Nani mwanasababu kile kilifanyika Israeli hapa Yerusalemu? Huyu Kristo ambaye Mungu alimtuma akaanza kuwapatia neno, kuwapatia neno, kuwapatia neno. Mwisho bo peke des souverains ba mwalimu bale walikuwa kufundisha mahekalu. Wakaanza kujiuliza, hii connaissance huyu mtu yuko nayo anaitoa wapi na kusoma?
Ndio.
Amena.
Amen.
Leso ni connaissance moja ya hatari.
Mihuri. Amen.
Ukisimama kuexpliquer les sceaux devant les religieux, batafunga kinywa na batatuliza hii connaissance umeitoa wapi?
Watu wa makanisa.
Parce que c'est le même Christ,
Sababu ni yule yule mmoja Kristo, chemchemi ya kujua kwa kujua ndo iko inazungumza.
la source de toute connaissance, njo iko nasema ndani yako
Amen.
pale unakuwa ce n'est pas moi qui vis, ce n'est pas moi qui parle, mais c'est Christ qui parle à moi.
Wewe sio mimi naishi, sio mimi ninazungumza, ila ni Kristo ambaye iko nazungumza ndani yako.
Maintenant, la grosse erreur, c'était de commencer à chercher Dieu en dehors de vous.
Sasa kosa kubwa ilikuwa ni kumtafuta Yesu nje yako wewe mwenyewe.
Pourquoi?
Ni kwa nini?
Parce que vous cherchez au dehors ce qui est en vous.
Sababu huko unatafuta nje kikiko ndani yako.
Amen, amen. Vous voyez?
Naona
C'est la puissance la plus élevée de toutes.
ni uweza ambao yuko juu ya uweza yote,
Nous bénéficions de ce que nous sommes.
na tunabarikiwa kwa kile kenye sisi tuko.
Ceci nous sera avantageux.
Kama tunaweza kuwa mbele,
Hii inaweza kuwa ya mzuri kwetu une fois si nous acceptons
Kama tu tunakubali
ce que la parole dit que nous sommes.
kile kenye neno nasema vile tuko,
C'est ça la
ile ndo kitu kenye kiko tu simple, kenye kia urahisi jibu,
simple réponse. Accepte ce que la parole dit que vous êtes.
kukubali kile kenye neno inasema kile kenye wewe uko.
Achana na njia za kusema nilishindwaka. Donc évitez tout ce qui est négatif à vous.
Amen.
Évite ça.
Jiepushe na kile kitu kenye unasema auweze ndani yako
Ukishasema auweze, unaanza kujilalisha, unaanza lalisha ule Kristo ndani yako, anaanza lala. Puisque yeye ni muweza yote, ni mwenye nguvu yote, ni mwenye mamlaka yote, ni yote ndani ya yote.
yote. Amen. Amen. Yote. Amen. Ya yote. Amen.
Sasa ukisema siweze, hii kinywa ndio nasema me ule ndani yako anaanza lala, unaanza kumlalisha.
Yes.
Banduku badada, muko baajabu, mutoke mubusingizi.
Amen.
Mutoke mubusingizi ya kiporo, ya kibranamiste, ya kikatolika, ya kinzambe malamu, ya kineo apostolique. Kule kote kwa tulipitaka pitaka bule masekele bungali. Tulihubiriwa na bahubiri mwa message benye biko tuna tubebaka bitakuyaka bitakuyaka. Me wakati mihuri ilikuya ilikia kufunua we ni nani. Amena.
Amen.
Inakwambia weye njo neno ya kitabu.
Ndio. Habari.
Kweli kabisa.
Weye kisiko pale. Mie viniko hapa njo neno ya kitabu.
Kitabu.
Maana mihuri haiko kitu kingine, ni wewe na mie.
Amen.
Amena.
Amen.
Alors kitu kenye ba étudiant ba mu États-Unis, ba grand scientifique, batu bayulu sana muujuzi wa dunia, balishimama banangala banasema hiki nake ndio nini? Ilipita akili yao.
Ndio.
Ufahamu yao ikafika mwisho. Mais mtu wa grade 7, Frère Branham alifanya grade 7, somo tu la saba madogo akusoma akufika kwa école secondaire, mais angalia dunia mzima gisi inamjua na siku mjua kutetemeka. Baekankare banatetemeka mbele ya véritable croyant.
Ndio.
Puisque uko pale na uwezo wa kudefendre la parole.
Ndio.
Puisque ebo biko mu sciences occultes. Maana biko mu science ya bitu ya siri. Occulte maana bitu ya siri.
Ndio.
Mais shie na banepeleka mu côté physique. Bebo vyote wanakiona kimwili, kimwili, kimwili. Mais shie tunaelewa kimwili na kiroho.
Na kiroho.
Tunaingia msfere zote mbili tunazicombine pamoja na mihuri inaleta équilibre. Amena.
Amen.
Amen.
Hauko mtu wa kawaida. Changer façon ya kujiona. Changer façon ya kujiconsidérer. Changer façon ya kwenye unajitia, acha kujitia pale kwenye uko unajikamata. Non. Puisque kuko un très grand mystère ya Christ en vous.
Ndio. Ndio.
Et celui qui est en vous, c'est vous-même.
Amen.
L'original est vous.
Amen.
Et vous, vous n'êtes pas un faible.
Hauko mdhaifu kabisa.
Vous êtes le puissance des puissances.
Wewe uko na uweza ndani ya uweza.
Vous pouvez tout.
Unaweza yote.
Même marcher au-dessus des eaux, vous pouvez.
Hata kutembea juu ya maji unaweza.
Vous pouvez même vous envoler.
Hata unaweza kuruka.
Vous pouvez faire tout.
Unaweza kufanya yote.
Connaissance yetu ndio iko inatulimite.
Yes.
Unaona kwa hii bulongo hapa, hii bulongo. Mtu mweko na connaissance ya agronomia mzuri. Hapo na shituka hapa kunaota mabiazi, kunaota manini. Ile connaissance tu ana exploiter. Only hapa kwa kuna hii nyumba hapa, mtu ana connaissance ya ujenzi. Anaweza kuwa pale tengeneza kitu kama kajabu ajabu, unaona kusha badilika. Connaissance ndio kitu kikubwa. Amena.
Amina.
Amen.
Ujuzi. Unapofuata kitu na kukijua, unakuwa tayari mwenye kufaidika kwa kile kitu.
Yes.
Juu unakijua. Mu domaine zote za dunia, ukifuata kitu bila kujua utasumbukia bure. Na ni vile vile pia mambo ya kiroho, tunafuata kitu kwa kukijua. Ndio maana Yesu akabauliza, hapa watu wananifuata, niende huku bananifuata, banaleta magonjwa, banaleta hapa, banaleta mahaba, banakuja banasema hivi. Me mwende kwa mbaulize, eske bananijuaka mimi ni nani? Amena. Bananijuaka mimi ni nani? Komisio kaenda. Bwana, huyu Yesu huyu mtoto wa Maria na Yusufu, mimi nasema nani? Ah, sio mtoto wa Maria na Yusufu. Yule rafiki yake na Lazaro, ule Yohana Mbatizaji, ule kila watu wanaleta biapo. Me haiko kile ndio Kristo alikuwa anapenda kusikia. Alikuwa anapenda apate jibu ya kweli ya yeye ni nani kweli kweli.
Amen. Ndio.
Malaika Gabriel alitaka jina Kwa Maria, huyu mtoto matazaliwa ataitwa jina lake Yesu, basi ingine Emmanuel. Me jina alisemaka Gabriel ni Yesu. Unasikia? Me sa Petro alisema sasa, orke Gabriel alisema mimi natumwa na Mungu. Me sasa ilifikia kwa Petro ile ufunuo enye Gabriel alipewaka, Petro ye akaleta ya kweli kweli sasa. Amena.
Amen.
Sababu ule mwalizaliwa na ni kweli ilikuwa Yesu, sababu Yesu maana yake ile mwili iliyozaliwa. Amena.
Amen.
Na ndio ilikuwa maana ya ile jina yenye Gabriel alileta. Me Petro yeye akusema juu ya mwili, alisema juu ya ule mwenye alikuwa ndani ya mwili.
Amen.
Ule original yeye. Ndio akampointe weye, huko Yesu, wewe ni Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Amen.
Okay, hakuna hata siku moja Yesu alikuwa anafundisha ile kitu.
Ndio.
Ufunuo abafundishwa wake. Ufunuo inakuwa ndani ya mtu inalamukaka tu. Amena.
Amen.
Inapolamuka na unaiamini unatembea mwayo basi. Siri ya pili, acha kufuatafuata vyenye watu wanasema. Ukisikia ndani mwako mko puse ya kufanya jambo fulani, fanya hayo.
Amen.
Hapana kufuatafuata vyenye watu wanasema, puisque kila mtu iko na sehemu yake ambayo umilele mpatia na inampatia vya atapasha kufanya. Na usiponde muda. Batoto, mnaona moya shetuko mwayo. Kwa bya mingi tulipasha kufanya, mimi tupataka chance ya kusikia bibitu. Nyebe Mungu anabisikia na mngani na tano. Mutumikie hii neno, mutabeneficie maisha yenu. Amena.
Amen.
Hii ni fungulo enye hata milango ya kuzimu isimame, haitashindana na nyinyi kama mnaamini bibitu mzuri. Haiko wakati wa kukamata imani yako letia juu ya mtu fulani. Imani yako yote tia hayo kwako wewe mwenyewe.
Mwenyewe. Amen.
Uamini kile kenye uko na kile kenye neno nasema juu yako.
Amen.
Amini kile, tembea na kile na utaona matokeo.
Amen.
Shalom.